Jana kupitia mtandao wa Instagram, Twitter na maeneo mengine, jana kulipamba moto sana mpaka TikTok bwana, mara baada ya mwanadada Hamisa Mobetto ambaye huyu ni mwanamitindo lakini pia ni star wa muziki kwa sasa, maana anajihusisha na muziki vile vile, mwigizaji na video vixen ambaye amekuwa pia ni mjasiriamali, anajihusisha na urembo, ambaye jana aliposti video ikimuonyesha akipokea zawadi ya gari kutoka kwa mpenzi wake aina ya Range Rover. Hii limake headline katika maeneo tofauti tofauti, watu wengine wakimsifia, wengine wakimpongeza, lakini kubwa kuliko ni bomu zito ambalo limelipuliwa. Diamond Platnumz amehusishwa ndani, Rick Ross kasogea, mara kuna Mkenya bwana Jua Kali naye akawekwa ndani, I mean Jaguar naye akawekwa ndani, lakini kubwa kuliko ni hili bomu ambalo sasa limelipuliwa rasmi kuhusiana na ukweli na uwazi wa Range Rover ya Hamisa Mobetto. Chibu Dangote akiisikia hii, sijui itakuwaje, sijui atakuwa katika hali gani. Nadhani hapa ndipo ambapo atajifunza. Kuna umuhimu wa kujifunza. Ukizana mwanamke bwana mheshimu, ukizana mwanamke mthamini, ukizana mwanamke hata kama wewe humpendi, humtaki, unataka kujitenga naye, fikiria mtoto wako ambaye ameshakupatia tayari. Wewe ishi na mwanamke ukiheshimu mtoto, japo wanasema pia si kitu kizuri sana kupoteza uhuru wako kisa tu mwanamke huyo umepata naye mtoto. Sasa Hamisa Mobetto kaamua kulipua na kuweka wazi kila kitu, mwisho wa siku aibu inarudi kwa mwanaume. Nini kimetokea? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, nami nitakujuza ukweli wote. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Mjini Instagram shtue jamaa, tunapatikana kwa jina la Hatua TV, hivyo hivyo ukitufollow nasi tuta follow back, lakini pia updates zote tunakuwekea huko, na wewe unaweza kutupa maoni, ushauri na kitu chochote ambacho unaweza kaamini kinaweza kajenga na kukuza Hatua TV, tuandikie kule, basi tutasogea nacho moja kwa moja. Jana kama nilivyokujulisha, habari kubwa ilikuwa ni Range Rover ya Hamisa Mobetto ambaye aliposti kwamba amepewa zawadi na mpenzi wake. Aliandika na caption nzuri kabisa kwamba kuna mwanaume lakini kuna mwanaume wangu ambaye yeye amejivunia, anasema ni mwanaume ambaye anajua kupenda, anajali na anathamini mwanamke. Huyu ndiye mwanaume ambao watu wengine wakatafsiri kwamba ni dongo lililoenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz kwa sababu alimtelekeza siku ya birthday yeye pamoja na mwanae, jambo ambalo wadau wengi wakasema Diamond Platnumz hakufanya vema kwa sababu hakuonyesha kujali wala kushare chochote kinachohusiana na birthday ya mtoto huyo, huku ikiwa na maana ya moja kwa moja kwamba ni kama anamkataa. Na hapo watu wakafufua stories za zamani kwamba Diamond Platnumz alifikia hatua ya kufanya DNA test ya kupima vinasaba ili aweze kujua kwamba huyo mtoto ni wake au la, maana hakuwa na uhakika kama ni mwanae, yani alitaka kujiridhisha kwa kupima DNA, na 2020 alithibitisha kwamba tayari walishaenda kupima na ikagundulika 100% mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz. Lakini sambamba na hilo pia vile vile alihusishwa msanii Jaguar kutoka pale nchini Kenya kwamba ndiye ambaye mtoto huyo anahusika naye, ndiye amekuwa mtoto wake, alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, hivyo alipata mtoto na akaamua kumbebesha Diamond Platnumz. Stories zikazimwa baada ya DNA test kutoka. Sasa jana baada ya kuposti Range Rover, mapya yameibuka. Kubwa zaidi ambalo limeumiza moyo wangu ni baada ya kuona peji moja ya wana ICU. Hawa jamani, watu ambao wanahusika sana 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 na harakati nzima za umbea na udaku. Wao walisema kwamba akina dada wakati mwingine wanafanya kazi ngumu na tunawekeza pesa na kujinunulia vitu vya thamani, tujipongeze na kujiheshimu. Kulikuwa na sababu gani ya Hamisa Mobetto kuandika kwamba kazawadiwa na mumewe ama kazawadiwa na mpenzi wake, kazawadiwa na mwanaume gari kubwa aina ya Range Rover, gari yenye heshima, wakati kapambana kaamua kujinunulia mwenyewe? Je, ni kwa nini aliamua kudanganya umma kwamba kanunuliwa ili ampe heshima huyo mwanaume ambaye mpaka sasa hajulikani, au imekuwaje? So wao wakasisitiza kwamba Hamisa Mobetto bwana kajinunulia lile gari, si kwamba kapewa na mtu ama kapewa zawadi, ila aliamua tu kutengeneza attention ili aonekane kachapwa zawadi, huku wengine wakisema huenda anataka kuachia wimbo mpya, hivyo anatafuta watu kujadiliwa ili waweze kumjadili kwa wingi ili aweze kusomeka. Kama unavyofahamu, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanavifanya mara nyingi waliopo kwenye tasnia hii ni kutengeneza kick kabla ya project zao kuja. Sasa wakaamini kwamba hii inaweza kawa ni kick ambayo Hamisa Mobetto ameamua kuitengeneza, ile gari kainunua mwenyewe na kaamua kujizawadia. Lakini wengine wakaenda mbali kwamba Hamisa Mobetto alinyamaza baada ya Rick Ross kuonekana kwamba hayuko tena na imani ama hayuko tena katika moyo wa Hamisa Mobetto, alikuwa tayari na mwanamke mwingine. Wengine wanasema ni pesa ambayo aliitoa Rick Ross na kumzawadia Hamisa Mobetto gari hiyo ili iwe ni sehemu ya furaha kwake, iwe ni sehemu ya kubrand ile heshima yake, lakini pia na kazi yake. Tunafahamu kwamba anajihusisha na vitu vingi vingi sana ambavyo imejulikana kwamba Hamisa huwa anavifanya. So Rick Ross akaamua ambless na hiyo Range Rover iwe ni sehemu ya maisha yake, huku wengine wakisema hakuna chochote kinachoendelea na Rick Ross. Hamisa Mobetto alirudi kwa Jaguar, sijui akazungumza nini na nini na nini na nini, lakini ukweli ni kwamba zawadi amezawadiwa, na kama tunavyofahamu asiyekosa neno Mwijaku naye akatia neno kabisa kwamba mwanaume ambaye yupo na Hamisa Mobetto saizi hana ubabaishaji, hana mambo mengi, kaamua kujilipua na kufanya kweli kwa dada yake. Ni kweli amempongeza, yeye ni mwanaume na stuff kama hizo. Lakini kitu kinachonishangaza na kuniumiza sana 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 kwamba kulikuwa na umuhimu gani wa mtu kuposti kama ni kweli yanayosemwa, lakini kwamba yeye ameposti ama ameamua kuposti kwamba amepewa zawadi, ili hali ni yeye mwenyewe ameamua kujizawadia, yani yeye mwenyewe kaamua kujinunulia. Kulikuwa na umuhimu gani wa yeye ama kulikuwa na ulazima gani wa yeye kumtaja mtu kama amemposti, amemnunulia wakati ana uwezo mkubwa mwenyewe wa kujipongeza? Haijalishi ni kweli au si kweli, kitu ambacho ningependa kuzungumza na dada zangu popote pale walipo mjini bwana, tuna kina dada wengi sana na ambao ni asilimia kubwa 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 ambao kiuhalisia kabisa wanaendesha magari ambayo hawana kadi. Sasa hizi zawadi za magari wala usije ukatishika, dada yangu uliyeko kijijini, dada yangu ambaye una hali ya kawaida, dada yangu ambaye hali yako ni sintofahamu, ukijihisi labda ama ukidhani kwamba Mungu amekuacha au wenzio wamekuwahi, wamekutangulia, wala isikupe tabu. Kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana siku yake ya kufanikiwa, na kila mmoja ana muda wake wa kupata nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ameiruhusu. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, popote pale ulipo, rizika na kile ulichonacho, rizika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kukupatia, maana kuna siku ambayo wale wasiotarajiwa na wao watakuja kukuona ukiwa katika nafasi kubwa. Kama Hamisa Mobetto amenunuliwa, mimi binafsi toka moyoni sina ubaya naye, nampongeza na nampa hongera, ni jambo jema. Kama kajinunulia mwenyewe, bado pia nampa hongera kubwa zaidi, kwa sababu amepambana na kuonyesha kwa nafasi kubwa kwamba ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana cha yeye kama yeye kujipongeza na kufanya kitu kikubwa katika maisha yake. Hatua TV with you everywhere.